Heavenly Breath TV.
God plus you. You must underline that it takes God plus man to shift a season in man's life. Haigharimu Mungu peke yake mpendwa, inagharimu Mungu na mwanadamu kubadilisha majira katika maisha ya mwanadamu. And that's why wakati Mungu anataka kubadilisha majira ya watu wengi, lazima huyo mtu ahusike kwa percentage fulani ili ya kwamba majira hayo yakaweze kubadilishwa. Mpendwa, hata kama Mungu ako willing namna gani kukubariki, hata kama Mungu ako willing namna gani kukuinua, hata kama Mungu ako willing namna gani kubadilisha your situation, hata wewe lazima ukuwe willing. Na your willingness must prompt you to do something. Hiyo kutaka kwako ama hiyo nia yako ama hiyo kupendelea kwako. God does not answer a wish. Bwana asifiwe sana. Watu wale ambao huwa wanasema ya kwamba I wish ninge, I wish ninge. Hiyo wish Mungu huwa hajibu. Mungu anajibu a will that is backed up with action. God only answers a will that is backed up with action. Bwana asifiwe sana. Yaani nia ambayo imesukumwa na matendo fulani. Mungu anajibu mtu ambaye ako na nia ambayo hiyo nia imesukumwa na matendo ama na vitendo ama na mambo fulani. Praise the name of the living God. So for a shifting to come in your life, there must be happening of some things ambazo vitu hizo ziko costly, ambazo zitakugharimu. Praise the name of the living God. Lazima mambo kadhaa yafanyike ambayo mambo hayo yatakugharimu kwa njia moja ama nyingine, na you must be willing to stand in the gap and pay the cost. Lazima uwe unataka kusimama katika pengo. Kusimama katika pengo ni kuvaa kiatu kile ambacho Mungu anataka uvae, ili ya kwamba kiatu hicho ndio kitakuwezesha kutembea na kufika kule ambako Mungu anataka. It takes a tough situation sometimes for a shifting ya dimension ama shifting of a season. Sometimes inakuwa tough katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kawaida. We read in the book of Haggai chapter 2 verse number 1 to 9. Bwana asifiwe sana. Nasoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa kwanza kufika 9. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema aje? Biblia ni mtumishi wa Mungu anasema hivi ya kwamba katika mwezi wa 7 siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yosadiki kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu, ukisema hivi, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Kuna wale watu ambao walikuwa wamebaki, remnants of Israel katika ile nchi ya Yuda, na wale ambao walikuwa wamebaki ndio Mungu anajaribu kuambia nabii Hagai awaulize ya kwamba miongoni mwao ni nani ambaye aliona utukufu wa kanisa, ile nyumba iliyokuwa ya kwanza. Anasema miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama siku, si kitu? Mstari wa 4, lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yosadiki, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho mtu anahimizwa akitaka kuona change ama shift katika maisha yako ni being strong despite of challenges. Being strong. Umejawa na mambo mengi, changamoto mingi, umejawa na confusions mingi, umejawa na embarrassment mingi. Is to shift your focus. Usiangalie kile kitu ambacho unaona kinakuchallenge. Shift your focus and fix your eyes upon Jesus Christ, who is the author and the perfecter of your faith, who is the author and the perfecter of your salvation. Praise the name of the Lord.
So if you want to be strong, it's just to shift your focus from all the challenges, all the confusions that you are seeing in your life, in your business, at your workplace. Shift your focus. Now focus kabisa kwake yeye Yesu Kristo aliyekuita. Na when you behold him, your strength, you are renewed, you are renewed your strength. Bwana asifiwe sana. Watu wengi ambao wanakuwa na uoga katika maisha yao, wanakuwa na hofu katika maisha yao, mara mingi hawakui wameconcentrate katika Bwana Yesu Kristo. They are not concentrative in the word of God. Hawaja concentrate, hawaja focus kabisa katika maneno ya Mungu. Maana maneno ya Mungu huwa yanapea mtu strength ama power to overcome. Yanakupatia strength to overcome. It doesn't matter unapitia katika tunnel inakaa namna gani, but the word of God is a spirit. The word of God is a spirit that ministereth strength. Praise the name of the Lord. Ina minister strength kwa wale ambao wamemtegemea Bwana. And anawaambia qualification ya kwanza, they must be strong in the Lord. Kuwa hodari, kuwa hodari ni mtu ambaye ako na boldness. Praise the name of the Lord. Ana approach ile jambo ambalo anakabiliana nalo with a lot of boldness, akijua kwamba sio yeye ambaye anaishi bali ni Kristo anaishi ndani yake. Ndio Paulo anasema ya kwamba sio mimi ambaye ninaishi, lakini ni Kristo ambaye anaishi ndani yangu. Hata lile jambo ambalo linakuja na Kristo, kwa sababu hawezi shindwa na ako ndani yangu, so ninajua we cannot fail. Me plus Christ, we cannot fail. Bwana asifiwe sana. Because Christ is an overcomer and I am also an overcomer. So jambo la kwanza ni wewe kuwa hodari katika Bwana. Nilikuwa nimefika verse 4. Verse 4 inasema kwa Kizungu, Zerubbabel said the Lord, said the Lord, and be strong, O Joshua, son of Josedech, the high priest, and the strong all you people of the land. Na watu wote wa hiyo nchi, mkuwe hodari, say the Lord, and work, and work, for I am with you, say the Lord of hosts. Kwa maana Mungu anasema nini? Anawahakikishia kwamba ako pamoja nanyi. Sometimes unaweza pita through a tough storm, ufikiria kwamba ni kama Mungu amekuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha hata nukta moja. Praise the name of the Lord. Ndio maana anakuhakikishia. Bible inasema mara mingi sana ya kwamba be courageous, be strong. Every morning when you wake up, you must be strong. Inasema zaidi ya siku ambazo ziko katika mwaka, every morning when you wake up, haijalishi mmekosana na boss kazini, when you are going to attend kazi mahali unaenda, you must be strong. Hata kama wewe ni mwanabiashara na biashara iko chini, when you wake up from your bed, be strong na uanze kudeclare, uanze kudecree vile unataka hiyo siku ikue. Praise the name of the Lord. Verse 5, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Anawaashua ya kwamba kama lile neno ambalo aliwaambia wakitoka Misri, na roho yake anakaa katikati yao, kwa hiyo hawapaswi kuogopa. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi. Praise the name of the Lord. The highest cost ambayo huwa inafanyika wakati Mungu anataka kushift someone's life ni shakings. Shakings. Kutikiswa ama dhoruba. Shakings, storms and all manner of confusions huwa zina happen. Hata kanisa wakati ambapo Mungu anataka kulinua, sometimes ana allow hali ambayo ya sintofahamu iingilie katika hiyo kanisa, ili watu wachanganyikiwe, waulize sasa where are we going to? Hata marriage sometimes Mungu anaweza allow some storms, upepo fulani uigonga gonge mpaka wachanganyikiwe. Sometimes mama aseme hata mimi naenda kwetu, mzee naye amwambie na Yesu uende. Bwana asifiwe sana. That's a testing. Kuna testing fulani ambayo huwa inafanyika. Bwana asifiwe sana. If you don't understand that, you can quit even the business. Unaweza sema biashara sasa hakuna mahali naenda. Kama uchumi iko hivi, nifunge tu hiyo kazi, niende nitafute kazi kwa kampuni. Kwa sababu ya hiyo storm, wewe huoni ile kitu iko mbele yako, unaona storm iko hapa hivi. Praise the name of the Lord. Wana wa Israeli mpendwa, hata Walipokuwa wanaenda katika nchi ya ahadi, waliweza kupitia a lot of confusions, a lot of challenges in the wilderness, a lot of storms. Wanafika kwa bahari, walikuwa na hindrance mingi, vizuizi, but they did not lose hope. Viongozi wao, they were men of faith, men of faith, men that carried God, watu ambao walikuwa wamebeba Mungu, men that understood the heart of God, watu ambao walielewa process ya kwamba nothing comes so easy like that. Bwana asifiwe sana. Wakafika katika bahari ya Shamu na ikawakodolea macho hivi. Watu wanauliza Musa, umetuleta hapa tukufia hapa? But Moses was a man with great heart. Sema great heart. Guza jirani yako mwambie kuwa mtu wa moyo kubwa. Kuwa mtu wa moyo kubwa mpendwa. Do you know why as many, many marriages are breaking today? Because many of the couples don't have great hearts. Wanaume wengi hawana mioyo mikubwa. Wanawake wengi hawana mioyo mikubwa. Ndio maana ndoa zinavunjika ovyo ovyo. Kwa nini biashara zinavunjwa ovyo ovyo? Maana wafanyabiashara wengi hawana mioyo mikubwa. Moses had a great heart. Akaenda akaambia Mungu, si wewe ndio ulinituma. Ulijua barabara hii tutapitia hapa. Na najua kwa ile kitabu yako ya manuscript, wewe unajua tukifika hapa tunapaswa kufanya nini. Praise the name of the Lord. Na Mungu akamwambia raise your hand na nyoshe staff yao katika bahari na itatawanyika. Tena walipofika kule wakaona Jericho imezingirwa na ukuta mkubwa. Utafiti nasema ya kwamba hiyo ukuta ilikuwa mnono ya kwamba inaweza kimbia two chariots of horses. Unajua chariot inatoshana na cart na wagon. Alafu mbili, moja hapa na moja hapa, ati zikimbie juu ya ukuta. And the Israelites hawakuwa na weapons of warfare. Hawakuwa na matrakta ambayo wangesema ya kwamba wanaweza vunja hiyo ukuta. That was a confusion. But at that time God was shifting their life into another dimension. Mungu alikuwa ana shift maisha yao. Wapendwa, it takes a cost. Inachukua gharama kubwa sana ili maisha ya mtu yabadilike. Kuna wengi wenu hapa, kuna lifestyle mnapitia. God is shifting you. God is shifting you. Na watu wengi sana huwa wanakufia katika storm wakati wa shifting. If you are not careful. If you are not careful, unaweza ishiwa hapo. Bible inasema ya kwamba if you lose, if you faint in the day of battle, your strong was not enough. Ukizimia siku za vita, nguvu zako hazikuwa zinatosha. Ni siku za vita mpendwa, ambazo unazidi tena, unapaswa tena kuita Mungu kando, mwambie strengthen me, strengthen my arms, strengthen my feet, strengthen me. Si Musa alikuwa anapigana, alihitaji watu wa kumshikilia mikono, ati akiinua mikono wanapata ushindi, akirudisha mikono chini wanapigwa dafrao. Watu wakajiwekeza hapo kumshikilia mikono, wakamshikilia mikono. Unaweza shikilia mtu mikono 3 hours. Bwana asifiwe sana. That battle was not a joke. Ilikuwa vita, ilikuwa contenting, ilikuwa vita ya muda mrefu. The full day, the whole day they were fighting. Sio vita ati ya masaa mawili mpigane ati wale maadui washinde wakimbie. Ilikuwa siku mzima. So walikuwa wanamshikilia mikono, wanaendelea kushinda, lakini mikono wakichoka ikirudi chini wanapigwa dafrao. Wakatafuta mawe wakamwekea. Akasema sasa mikono yako tunataka iendelee kukaa juu. Sisi tumechoka kushikilia, itabidi tuwekelee ma. You must have a strategy in your warfare, what you are fighting with. We don't just fight from nowhere. Hatupigani tu bila strategies. Kama Mkristo lazima utengeneze strategies of your warfare. How do you manage to fight? Bible inasema ya kwamba abarikiwe Mungu ambaye anafundisha vidole vyangu kupigana na mikono yangu vita. Bwana asifiwe sana. Mungu lazima mikono yako ifundishike. Lazima ukuwe na wisdom how to fight this battle. Ukijaribu mbinu fulani unaona haiwork. Unajaribu fasting, una fast, unaona fasting haijawaka. Unajaribu sasa kuomba usiku wa manane wakati watu wamelala. Bwana asifiwe sana. Many of the people ambao huwa wanasema wameomba sana, ukiwafuatilia vizuri utaona hawajaomba. Because mimi husema ya kwamba result, the proof that you have prayed ni ile results ambazo tumeona.
The proof that you are praying, brother, results ambazo umeproduce. Praise the name of the Lord. Unajaribu kubadilisha, unasema sasa nimeomba saa 6 usiku haijawaka, wacha nitoe sacrifice. Lazima ukuwe na weapons of warfare. Bible inasema put on the whole armor of God. Ephesians 6. The whole armor of God, the whole armor of God. Watu wengine wako na one armor of God. Praise the name of the Lord. Kusanya the whole armor of God ukuange nazo. Uko na grenade, uko na AK-47. Bwana asifiwe sana. Uko mpaka na tear gas. Bwana asifiwe sana. Wachawi wakikuface unawarushia roho ya kukohoa na kohoa kwa hiyo kambi yao ya uchawi mpaka wanachanganyikiwa wanarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Unajua shetani anajua tactics sana za kuambush watu wa Mungu, lakini watu wa Mungu hawajui. Kuna some words that you can speak in the spirit na ziende confuse the enemy. Kuna mchungaji fulani alikuwa anafanya maombi mahali ya kuomba, na hiyo meeting, hiyo area walikuwa wameset hiyo madhabahu, kulikuwa na mchawi. So ikafika wakati mchawi akaona hii maombi inamuattack, akaanza pia kuattack. Wakiingia kwa meeting, wakianza maombi, watu wote wanaanza kukohoa. Na wanakohoa kabisa, mama anatoka nje, watoto wanakohoa. Hiyo maombi yote inakuwa confusion. All of a sudden wanafunga maombi, wanaenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. If you don't discern that that's a demonic opposition, you cannot rise against him. Na mtashindwa baadaye mfunge hiyo ushirika mkikosa ufahamu. Bwana asifiwe sana. So kuna mambo yanafanyika kwa maisha yako mpendwa, lazima ujue yanatoka wapi. Unajua hata katika nchi vile tunaongea hivi, ndege haiwezi toka nowhere ikuje land Kenya kama haijapata ruhusa ya Kenya. Hata ukinunua ndege huwezi enda mahali unataka ovyo ovyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali hata ukienda na drone inakamatwa na unawekwa ndani. Wacha ndege, drone. Maana hakuruhusiwi kuchukua zile habari zinaendelea huko. So hata wewe katika atmosphere yako lazima uwe umezuia shetani vitu fulani asiingilie hivi hivi na kuanza kufanya vitu zake. Unasema wakati mpanzi alienda kulala, shetani alikuja na akapanda mbegu mbaya. How did he manage to come unchallenged? Akuje usiku kama analala, wakati mpanzi analala, apande mbegu zake alafu aende unchallenged. Shetani akuje kwa nyumba yako kama haujui unchallenged, apande magonjwa kama haujui, alafu aende kama haujui. Ndio unaamka asubuhi kumepandwa. Bwana asifiwe sana. Kama umeokoka mpendwa na uko na spiritual discernment, wakati shetani anataka kuingiza hata kamshale katika nyumba yako, you must be very wise to see before aingize mwili mzima. Maana hata mtu akianza kugonjeka, amkangi tu asubuhi hata amegonjeka, amelemewa saa hiyo. Lazima kuna kasign fulani alisikia kwa mwili yake. Na kama wewe ni mwerevu, you have to start dealing with that sign. Hiyo sign umeona hiyo, anza kudeal nayo mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ndio kisirani ingie kwa ndoa, ndio kisirani ingie kwa biashara, lazima kuna ka sign fulani ambako unaanza kuona. If you don't deal with that sign, utashughulikia jambo mzima. Praise the name of the Lord. Sasa nimekwambia the major cost of shifting the lifestyle or atmosphere ni shaking ama storms. Ndio maana Mungu anasema nami nitatikisa, mstari wa 7. Verse 7, verse 7. And I will shake all nations. Bwana asifiwe sana. Unafikiria mataifa yakitikiswa, hata wewe utatikisiwa hapo. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. And I will shake all nations, and the desire of all nations shall come, and I will fill this house with the glory, say the Lord of hosts. Mungu anataka kujaza nyumba yake na utukufu. Mungu anataka the glory of the latter house imanifest katika huo msimu ambao ilikuwa. Mungu anataka akuonyeshe utukufu wake. Lakini there must be some things ambazo anataka kushake shake katika maisha yako. Lazima shake shake.
Akushekshek kidogo, akumalize hiyo pride uko nayo. Na Mungu akitaka kumaliza pride ya mtu, sometimes ana allow mtu apitie hard situations. Labda hiyo haujui. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na pride, pride of life. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na pride of life, utakuwa unaona watu wengine ni kama si kitu. Kama wewe ndio umequalify hata kustand katika hiyo gap yenye uko. Na hata maneno yako yataonyesha wazi ya kwamba huyu mtu ako na kiburi. Na so Mungu akitaka kudeal na hiyo situation kwako, anasababisha kile kitu kilikuwa kinafanya ukuwe na kiburi kinaondolewa kwanza. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanipata. Anasababisha. Mpendwa, usiaiambia Mungu ati akuondoe kiburi. Ni wewe mwenyewe ujinyenyekeshe mbele za Bwana. Maana ukiambia Mungu aondoe kiburi, atakugonga kama Bwana asifiwe sana. Mfalme yule alikula nyasi miaka 7. Nebukadreza. Bwana asifiwe sana. Because Mungu amekupatia uwezo mpendwa. The power is inside you to deal with your character. The power to deal with your character is inside you. So hiyo power ingine ambayo unauliza Mungu, sijui Mungu atatoa wapi. Anasema I give you all power and authority. Nimewapatia nguvu na mamlaka against all unclean spirit. Si Yesu aliwaambia wale 70 aliwatuma, I have given you power and authority against all unclean spirit to cast them out. Bwana asifiwe sana. Against all unclean spirit. Na kuna karakta fulani ambazo zingine zinakaa ndani ya watu ambazo ziko backed up na unclean spirit. Praise the name of the Lord. Because pride haiwezi kuwa imebakiwa, imepampiwa ndani yako na Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Chuki haiwezi kuwa imepampiwa ndani yako na the Holy Spirit. It is the spirit of the evil spirit ambayo ina back up, ambayo ina pump hiyo character ili iendelee kumanifest ndani yako. And as a son of God, you have to identify that character. And because you have power against that character, uko na nguvu juu ya hiyo tabia, uko na nguvu juu ya hiyo kifungo. You have to uiweke chini ya miguu yako na ukanyagie chini. Biblia inasema nimepatia uwezo na mamlaka ya kukanyaga juu ya nyoka na nge na wala hawatawadhuru kwa njia yoyote ile. Praise the name of the Lord. Na ndio Mungu anasema nitatikisa, I'll make sure that I shake all the heavens and all the earth. Why is he shaking? God wants to bring his glory upon his church. But why is he shaking us? Mbona anaruhusu tutingizwe, tutikiswe? Kwa sababu kuna purging system, kuna vitu fulani anataka kuondoa ndani yetu. Wale watu ambao wanatengeneza ngano ama maharagwe wanajua vile ambavyo unafanya ili uchafu iondoke. Bwana asifiwe sana. Wale wamama ambao wanajua kufanya kutengeneza cereals, huwa anajua vile unafanya ili ya kwamba uchafu ifanye nini? Itoke. Saa ingine wanaweka kwa uteo, wanapepeta. Na kupepeta, huwezi niambia utapepeta mtama alafu ikae comfortable ikipepetwa, lazima itaumia, si ni kweli? Huwezi pepeta maharagwe alafu hiyo maharagwe ikae tu comfortable ati inapepetwa. Lazima hiyo maharagwe itaumia. Lakini kwa sababu kuna vitu fulani ambazo hazifai kuwa hapo ndani, lazima ivumilie, itengenezwe, ipepetwe. So the shaking ina deal na wewe kwanza. Na ni storm, nimekwambia sometimes inakuwa storm ambayo sometimes utaona ni kama nimekwisha, but God did not create you to finish you. Mungu hajakuumba ili akumalize. Hata kama unapitia hali gani mpendwa, Mungu hajakuumba, that's not your end. Kuna mwangaza at the end of the tunnel, you shall see light. Lakini kama bado uko katika tunnel, endelea kupasavia, endelea kuvumilia, endelea kukaa harder. Bwana asifiwe sana. Endelea kukua hard. Ukitokelezea pande ile ingine utatokelezea na glory. Praise the name of the Lord. It first deals with you, kukuondoa vitu vile ambavyo Mungu hataki. Alafu it deals with the surroundings. Kuna watu Mungu anaweza taka uachane nao, maana mkiendelea kutembea nao watakucontaminate. Bwana asifiwe sana. Kuna doctrine ambayo Mungu anataka kuondoa ndani yako. Maana hiyo doctrine ukiendelea kuishikilia, ukienda kule hamtafaulu.
Wakati Jacob alikuwa anatoka kwa anko yake Laban akiwa na wakweze na wafanyikazi wake, ilifika mahali in the book of Genesis akawaambia sasa, ile miungu yote ambayo mmekuwa nayo, ile mmejifunga katika vipuli katika masikio yenu, ile miungu yote ambayo mmekuwa nayo sasa it's a right time mtoe hiyo miungu yote, hata ile mmeficha, mlete hiyo miungu hapa. Wakakusanya miungu yote ambayo walikuwa wamekusanya kule kwa Laban, ile walikuwa wanaabudu huko, wakampatia Jacob, na Jacob akaizika chini ya mwamba, ndio akaendelea na safari. Praise the name of the Lord. Kuna vitu ile nchi unaenda hazitakuruhusu uabudu Mungu kwa kweli na roho. So he will allow the shaking of the storm to come. Bwana asifiwe sana. Ataruhusu mpendwa dhoruba ikugonga gonga kidogo. Bwana asifiwe sana. Saa ingine utakuwa na shetani anaruhusu kuwa na kiburi uanze kujiita apostle. Na Mungu anajua hujafika kuitwa apostle. Alafu siku moja uende utembee kwenu nyumbani, uanze kuita lile jina ulilelewa nalo, lile jina la aibu. Sema sasa hawa hawatambui mafuta ama namna gani? Si hata hawatambui mafuta, wanakunyenyekeza. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu anawatumia. Hujaisikia Mungu akiita nchi ambayo ilikuwa adui ya wana wa Israeli, this my hammer. My hammer. Kuna watu ambao wewe unaona ni maadui zako, lakini ni nyundo ya Mungu anatumia kunyorosha. Bwana asifiwe sana. Kwani msumari inaweza penda nyundo? Lakini kazi ya nyundo ni kujenga. So hiyo unaielewa namna gani? Ati kazi ya nyundo ni kujenga, lakini nyundo ni adui ya msumari. Na nyundo ikishajenga nyumba inaonekana mzuri. Juu ndio imefunganisha misumari na mabao. So kuna watu wengine ambao wewe unaona ni maadui zako, lakini they are the hammers in the hands of God. Wakugonga bado anakugonga. Na sio nyumba zote zinaisha haraka. Bwana asifiwe sana. Unataka kuniambia Times Towers ilijengwa miezi ngapi? Bwana asifiwe sana. Times Towers, kuna nyumba unaweza sema unajenga huko kwenu, ujenga na wiki moja ishe. Hata ingine ijengwe na hata Josu unaweza jenga na siku mbili. Lakini kuna nyumba ikijengwa, kwanza architecture peke yao anaikalia chini miezi kadhaa. Bwana asifiwe sana. So your length katika making area, mahali unaenda inategemea utakaa katika making area muda gani. Unaweza kuwa unasema Mungu sasa imetosha, achana na mimi, kumbe bado anashughulikia kichwa. Bwana asifiwe sana. Bado anashughulikia ulimi yako, ujue kuongea, na anaishughulikia kabisa mpaka ikuje katika ile position anataka iingie. Bwana asifiwe sana. Na anahakikisha hata kutoa hapo katika dhoruba, hata kutoa hapo katika shaking, mpaka amalizane na wewe, ndio sasa akuachilie. Bwana asifiwe sana. Na ndio anasema verse 8 ya kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama fedha ni mali yake na dhahabu ni yake, mbona asipatie tu watumishi wake ama watoto wake mara moja? Anataka wapitie katika process ya shaking, atikise sijui vitu gani, atikise dunia ndio release fedha. It's a procedure, ndio protocol ya Mungu huwa anafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Yamesema verse 9 ya kwamba the glory of this latter house shall be greater than of the former, say the Lord of hosts, and in this place will I give peace, say the Lord of hosts. Kimaliza hapo sasa ndiye anaahidi utukufu. Utukufu haikuji bila mambo kadha wa kufanyiwa. Bwana asifiwe sana. No glory without shaking. No glory without storms. Nataka tusome 1 Kings chapter 18 verse 40. Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 40. And Elijah said, mstari wa 40 na 45. And Elijah said, says the prophet. Nasoma Amplified. Elijah akasema, wafungeni sasa manabii wa Baali wote, let not one escape. Wakati Elia anataka kushughulikia manabii wa Baali 440, 450 ambao walikuwa wameshinda wakijikata hapo mchana mzima bila kuonesha Mungu wao kushuka. Sasa baada ya wao kukosa kuleta results, mtumishi wa Mungu akaamrisha wafungwe wote na kusitoroke hata mmoja. They seized them and Elijah brought them down to the brook of Kishon. And as God's law required, slew them there. And Elijah said to Ahab, na Elijah akawachinja wale manabii 450 wote. And Elijah said to Ahab, go up, eat and drink, for there is sound of abundance of rain. There must be noise. Praise the name of the Lord. There must be noises when the Lord is going to shift someone's life. Lazima kuwe na abundance. Lazima kuwe na sauti na makelele fulani. Bwana asifiwe sana. This is a season ambayo ilikuwa wana wa Israeli wamekaa katika ukame 3 years and 6 months without rain. Na sasa mtumishi wa Mungu anaenda kuachilia a new season, season ya mvua. Sasa naambia mfalme Ahabu, kimbia, enda ukule na ukimbie, maana mvua inaenda kunyesha. And Elijah said to Ahab, go up, eat and drink, enda ukule na ukunywe, for there is a sound of abundance of rain. So Ahab went up and eat and to drink. And Elijah went up to the top of Carmel, and he bowed himself down upon the earth and put his face between his knees. King James Bible inasema, King James Version inasema Elijah fell down. Brethren, there must be cryings. Lazima kupatikane watu wa kusimama katika pengo, kulia, kulilia Mungu, kujitupa chini, kujiona kama kazi bure. Maana naona hii situation yenye niko, nimekaa muda mrefu na haileti matokeo yote. Lazima watu wakuwe na mioyo ya kutafuta Mungu, kujiachilia mbele za Bwana, kumlilia Bwana. Bwana asifiwe sana. He is the same man ambaye alifunga that shut the heavens for 3.5 years. And he is the same man ambaye anaenda kulia kama yeye alifunga tu mbingu kwa urahisi. Mbona angesema tu sasa kunyeshe mvua? Ulisoma wakati Elijah alifunga mvua alifanya nini? Alisema tu hakutakuwa na mvua kwa kipindi cha miaka 3.5, hakuenda kuomba. But when anataka kurelease another season, lazima angeenda kuomba. Bwana asifiwe sana. Si alikuwa na authority ya kusema tu sasa kunyeshe, kwa sababu sasa miaka 3.5 imeisha. Imekwambia it takes God and man to unravel ama kuachilia a new season. So kama mtumishi wa Mungu Elijah angeenda kuomba, hata kama alisema ati mvua ukame ita last for 3.5 years, mvua ingenyesha. Bwana asifiwe sana. Hata kama Mungu alisema nini katika maisha yako mpendwa, hata kama wewe ulitolewa unabii aina gani, hata kama huwa unaota ukifanya nini, hata kama unaotanga ukiombea viwete wakiinuka hivi, hata kama huwa unaota ukiwa na Joshua Selman mkihubiri Injili, Bwana asifiwe sana. Hata kama huwa unaota ukipanda ndege ukienda Texas kuhubiria watu, there is something to do beyond that vision that you are seeing. Hata kama unaota umefungua biashara kubwa, duka kutoka hapa mpaka kule, vision peke yake mpendwa, there is something else to back up with that vision that you have. Kwa nini mtumishi anasema nimesikia kelele ya mawingu na tena naenda kuomba? Kama umesikia kelele ya mawingu, sio automatically mvua inakuja, tuache inyeshe. Tena mbona anaenda kwa mlima? Amplify inasema akajitupa chini. Bwana asifiwe sana. Akajitupa chini akaanza kufanya nini? Acha tusome Amplify tusikie inasemaje. Verse 41 nasema, and Elijah said unto Ahab, get thee up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain. There must be sounds. Lazima kuwe na masauti kadhaa katika maisha yako. Lazima hata wewe mwenyewe uanze kusikia masauti zikikwambia vitu ya kwamba kweli nimeokoka, nini inaendelea kwa maisha yangu. Sound za kugive up. Sound zingine zinakuanga zimechanganyikiwa, zimechanganyika.
Sound zingine ni za kuencourage, zingine ni za kukuvunja moyo. Wakati Ayubu aligonjeka, Mungu alimtumia watu. Instead ya kumshauri, kumpea moyo, wengine akamvunja moyo, wengine akamwambia umetenda dhambi. So akakuwa sometimes unaweza kuwa confused katika hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Verse 14 inasema, so Ahab went up to eat and to drink, and Elijah went up to the top of the Carmel, and he cast himself down upon the earth. Nasikia? He cast himself down upon the earth and put his face between his knees and said to his servant, go up now to look towards the sea. He was praying. He was desperate. He is the same man that shut heaven, and is the same man ambaye anapaswa kufungua mbingu. Lakini katika hiyo kufungua hatumii an equivalent force yenye alitumia kufunga mbingu is not equivalent kwa ile ambayo alitumia kwenda kufungua mbingu. Lazima angeenda to an extra mile. Sasa aende afungue mbingu. Na anaomba mara ya kwanza hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Mara ya pili hakuna kitu. Naongea na wale watu ambao wameomba mpaka wakaona vision inatokelezea hivi. Lakini after kuona vision kwenda kwa site hakuna kitu inafanyika. Anashindwa, kwani Mungu ni muongo? Elijah was a man of God and he prayed 7 times. 7 times. 7 times inaweza kuwa 7 years. Inaweza kuwa 7 by 3. Inaweza kuwa 7 months. Inaweza kuwa 7 days. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye alifunga mbingu na mvua ikakataa kunyesha. Ati ya kuenda mara moja tu akaomba hivi, sasa Mungu katika jina la Yesu. Hata Yesu hakuwa amekuja. Natangaza hiyo mbingu sasa ifunguke. Na mawingu imeshasikika kwa ulimwengu wa roho, lakini haifanyiki. Nikwambia that the hardest thing to do in this world is transferring the spiritual things to physical realities. Bwana asifiwe sana. Kusababisha ile kitu umeona kwa ulimwengu wa roho ikuje iapie physically. Unaweza kuwa kweli uliota ukaona unaendesha gari, lakini sasa kuleta hilo gari katika reality. Uliota unaombea viwete wakipona, lakini sasa kuileta katika reality. Hapo ndio kuna you need some spiritual energy, some spiritual force, some sacrifice. Praise the name of the Lord. Kuna masauti utasikia. Nasema akatuma mtumishi wake mara ya kwanza, aenda uangalie, kuja akamwambia hakuna dalili ya mvua bwana. Mara ya pili hakuna dalili ya mvua, mpaka mara ya saba. Bwana asifiwe sana. Unaweza fikiria mtumishi wake alikuwa anamchokesha, but it's reality. Kama hakuna hakuna. Bwana asifiwe sana. Mpaka akaomba mara ya saba ndiye akamwambia naona kawingu kadogo kama kamkono ka mtu. And there was rain. Praise the name of the Lord. There must be seriously seeking and crying to God. Even when you are passing through the storm. Hata kama ndoa yako inapitia hali ngumu, hata kama biashara imepitia hali ngumu, hata kama familia yenu inapitia hali ngumu, hata kama kuna mambo unaona hauyaelewi, usiache kutafuta Mungu mpendwa. There must be serious seeking and crying and seeking the face of the Lord. Bwana asifiwe sana. Useme hata katika dhoruba sitaacha kumtafuta Bwana, nitaendelea kutafuta Bwana mpaka nione ushindi wangu huko. Na nataka nikwambie ushindi wako huko mpendwa. You are not a failure. You are not created to waste, kuongeza hesabu ya watu. Ati wakifanya statistic waseme ati Kenya kuna watu milioni 50, wewe unakuwa tu hapo unaongeza hesabu, alafu what next? Wakisema kwa ploti yenu watu wangapi wameokoka, wanakuhesabia tu hapo, wewe unaongeza hesabu. Alafu Bwana asifiwe sana. There must be a reason and a purpose kwa kuonekana kwako ama kuexist kwako mahala pale. Praise the name of the Lord. You are not meant kuishia pale katika dhoruba. Wakati Mungu alitaka kushift the lives of Israelites, alisababisha kuwe na cryings, kuwe na some confusions, kuwe na tough situations, waongezewe mateso. Ndio Mungu anasema, Farao alisema sasa hawa watawatafutia nyasi, watajikatia wenyewe nyasi za kutengeneza bricks. Waliongezewa kazi na wakaanza kuishi maisha mazito, wakaanza kuface storm of life mpaka wakalilia Mungu. Na Mungu akamwambia Musa, I have heard the cry.
of the children of Israel. Sasa Mungu akatuma. Ask your neighbor, are you crying? Mpendwa, wengi wenu saa hii vile divine ama mbingu imeordainiwa, saa hii ungekuwa umefunga siku ya 31. Na saa hii ndio unakula mpaka unajisahau. Yaani wewe na si unaonaga watu wakiact movie, kuna script huwa inaandikwa. Inaambiwa wewe utacheza mahali pa mzee. Wewe utacheza mahali pa anko. So anko ikifika mahali pake anasoma script yake na anaenda kurecite. Anasema vile yeye anani. Lakini sasa kuna wengine ile wanasoma ni auntie na yeye ni anko. Sasa confusion inaingia katika hiyo lifestyle. Hata Mungu anashindwa huyu sasa ndiye amefika wapi? Bwana asifiwe sana. Ile kitu unapaswa kufanya sio yenye unafanya. Ushaiona mkulima akienda kuvuna wakati wa kupanda. Hata unavuna nini na hujapanda? Anajua Biblia inasema hata wanyama wa angani wanajua majira kuliko wanadamu. Wanajua mahali, wanajua hata kukikauka mahali pa kuendea kutafuta chakula. Si unaona wild beasts zinaweza hama Kenya zinaenda mpaka Tanzania, zinavuka mpaka na zinaenda kwa mguu. Bwana asifiwe sana. Zikisense kuna kiangazi inakuja mwezi kama wa 12 ama Januari hivi, zinaanza kuhama, kiangazi siwapate hapa. Na mahali zinaenda direct, zinaenda mahali kuna green pasture. Lakini watu ambao wameumbwa na Mungu, wako na sura ya Mungu, wako mpaka na roho wa Mungu, hawajui majira na nyakati. Akipitia majira kama hiyo ya Mungu akitaka kubadilisha maisha yao, wanafikiria Mungu amewakataa. Wengine mpaka wana backslide kwa wokovu. Wengine mpaka wanarudi kunywa pombe. Wanasema mimi nimeomba sana Mungu hajakuja. Lakini kumbe waliachia process kwa barabara, wakarudi huko duniani. Bwana asifiwe sana. The children of Israel cried. Lazima ukuwe uncomfortable katika hiyo situation. Maana the situation that you are comfortable, you will continue sitting there. Hata kama Mungu anataka kukusaidia. If you are not comfortable, hiyo uncomfortability itakusukuma kufanya kitu fulani ambacho kitasababisha Mungu akuje. Mpendwa, watu wengi ambao wanainuka ni wale ambao wako comfortable hapo mahali wako. Wanaona hapana, siwezi endelea kukaa hivi. Anatafuta nini nitafanya ili ya kwamba nitoke hapa. Bwana asifiwe sana. We must overcome, brethren. We must overcome. Even as a church we must overcome. Ambia jirani yako, we must overcome. Yeah. Lazima tushinde. Biblia inasema kwamba wale ambao watavumilia mpaka mwisho ndio watakao kula ile matunda ya mti wa uzima. And God is training overcomers in our season in the mighty name of Jesus Christ. God is training overcomers, watu ambao wamefunga mshipi, wakakaza tight, wakasema kama ni kwenda ni kwenda na hakuna kurudi nyuma. Watu ambao wameamua bila kurudi nyuma. Mtu ambaye ameamua hata backslide, hata akikosa school fees. Mama aseme sitaamua kujichanganya ati nilale na mwanaume ndio nipate school fees ama nipate rent. Nimeamua kama nikufa njaa, wacha nikufie kwa kanisa. Uone kama mtu huyo Mungu atamtembelea kwa njia kubwa. Bwana asifiwe sana. Wazee ambao wameamua mimi nitamuishia Mungu. Vijana ambao wameamua hata kama wasichana wanikatae, lakini mimi nitaokoka na nimaanisha wokovu wangu. Maana unajua vijana wetu, vijana wengi siku hizi hata kama ameokoka, akitaka kuapproach msichana anashukisha ile baa ya wokovu kidogo. Sasa hataki kujulikana ameokoka. Na ndio maana vijana wengi wakioa huwa ana backslide. Kwa sababu ile design aliapproach nayo msichana haikuwa ya wokovu. So hata akipigiwa simu atasema aje Bwana asifiwe. Na ile mistari alimpea ni ya dunia. Bwana asifiwe sana. Ile mistari ulimrushia ni ya dunia. So kuanza tena kusema na the same same mouth, the same same tongue ya kwamba Yesu ni Bwana inakuwa vigumu. Unaokoka unachapa nje miaka kama 4 hivi. Alafu unaanza kumwambia nilikuwa mtu wa kanisa, unarudi unasema nilienda na nikabarikiwa. After 4 years, after 3 years. Praise the name of the Lord. Mpendwa, hakuna kitu, hakuna shifting ambayo inafanyika katika maisha ya mtu yoyote ambaye inakuja tu kama amekaa hivi. Hata mtoto mdogo sijifunza hata kwa watoto.
Hata mtoto mdogo akianza kumea meno, lazima wamama ambao wamejua kulea watakwambia mtoto huyu anasumbua. Lazima akuwe na joto kwa mwili, lazima sometimes asumbue. Yaani lazima mtoto asumbue kabisa. Hiyo hali ikishaisha, anaingia kwa season nyingine. Bwana asifiwe sana. Wamama anasema uongo. Mtoto akitaka kumea meno si huwa anasumbua. Anaingia katika season nyingine, lazima apitie hali ngumu ya kusumbua. Temperature inapanda, anasumbua usiku yote, anyonyi vizuri, anaendesha, yani hii. Kumbe season ilikuwa inafanya nini? Inabadilika. Sasa wewe ni nani unataka uende tu milango imefunguliwa unaingia tu hivi ukienda ukiendanga? Mungu alizuia hiyo system ikuwe hivyo, maana anajua watu ni waongo sana. Wataanza kuboast, wataanza kuwa na pride. So lazima ulipe gharama kidogo ya mateso ili ukifika pale utakumbuka mahali umetoka na unanyenyekea, unaambia Mungu ni wewe umefanya. Praise the name of the living God. Nataka tusome, naenda haraka. Kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 2 verse 1 to 4. Acts chapter 2 verse 1 to 4 inazungumzia kuhusu the day of Pentecost, siku ya Pentecoste, ambapo mitume walikuwa in one accord mahala pale wakiendelea kumngojea Bwana. There must be waiting and tarrying. There must be waiting and tarrying. If you want to see the shift of dimension in your life, the shift, divine shift, nataka kuona mabadiliko ya Mungu katika maisha yako, there must be waiting and tarrying. If there is anything that we need to wait, kama kuna kitu chochote ambacho tunataka ama tunahitaji kukingojea, mpendwa, katika ulimwengu huu ni power. Because power inabeba kila kitu. Mpendwa, ni heri hata ukae miaka 20 kungojea power. Because if you have power, hakuna kitu kingine utangojea. Bwana asifiwe sana. Ukiambiwa ungojee power hata miaka 5, mpendwa, you just wait, because after the power has come, hakuna kitu kingine tena utangoja, because power inakuja na kila kitu. Hakuna kitu ambacho power ileti. Power inakuja paka na pesa, power inakuja paka na kibali, power inakuja na kila kitu. Wewe uliona vile hii power iligonga mitume. Nini hawakufanya? Ni nini hawakufanya wakati after baada ya Roho Mtakatifu kuja? Ni nini hawakufanya? They were not limited. Hiyo siku ilibadilisha hawa watu kutoka katika disciples to apostles. The same people who are called disciples in the books of gospel, katika Acts inaitwa Acts of Apostles because of the evidence of the power of the Holy Spirit. There must be waiting. Lazima tujifunze kungojea. Kuna watu wengi hata wakiomba hawana kungoja. Anaomba haraka alafu anatoka hapo nje aangalie. Anangoja simu apokee. Mungu sababisha mtu anitumie 5,000, alafu anaanza kungojea simu nani anatuma. Watu wasipotuma anaanza kupigia watu simu. Unaweza kuwa na 5,000 hapo. Hauna roho ya kungojea. Bwana asifiwe sana. You don't, hauna ile roho ya kutarry na kuwait upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. These people waited and it took 10 days. Kwa nini watu wametembea na Yesu miaka mizuri mitatu alafu tena anawaambia wangoje siku 10? Wewe ushaiona kwa kampuni hata watu mshahara kama inaingia Friday, pesa imewekwa Friday, unasikia lazima ikae siku 3 ndio itoke. Wameshaingia kwa bank kwenda kuangalia balance Friday jioni kama anaweza withdraw. Na najua hiyo sheria ya bank inasema lazima tungojee siku 3 za working ndio pesa ikue. Ni kweli inaonekana, lakini iwezi toka. Bwana asifiwe sana. Unaanza kukosana na wale watu matendants wa bank. Kwa nini pesa yangu itoki? Na unajua tu principle ya bank lazima pesa ikae siku 3 ndio imachu. Hauna roho ya kungojea. Hivyo ndio watu wengine wanasumbua Mungu. Tulisema kuna vyakula na kuna vyakula. Kuna vyakula huwezi, kuna hizi hoteli unaenda unaagiza chakula alafu na ngoja inapikwa ndio inaletwa. Wacha wewe umezoea chakula unaendanga unakuta chapati imeshapangwa hapo, mandondo iko hapo.
Wewe ukisema tu chapati mandondo inakatakatwa inawekwa hapo sasa hiyo unakula. Kuna hoteli ukienda unasema chakula unataka ndio inatolewa kwa store. Wanakupea hapo kajuice. Uendelee kuona TV ama ukisoma gazeti wakitayarisha chakula yako. Mwambia wait at least 30 minutes. Sasa unaweza itisha matumbo hapo alafu ngoje dakika 5 useme kwani chakula inabalishwa tai? Wewe una roho ya kungoja. Lazima ungoje kwanza watayarishe chakula pole pole, pole pole, pole pole. Na amekuwekea hapo vitu mingi za kuzubaisha ukifanya nini? So hata tukingoja Mungu huwa tukaangia tumekauka. Kuna vitu Mungu anasupply. Wakati tunaendelea kungoja Mungu, huwezi ngoja Mungu kae kama mtu umetupa mbao mpendwa. Si uangalie wale watu wanangoja Mungu. Mungu ana make sure hawezi kukosa kitu ya kujivunia katika hiyo wokovu hata kama ni kidogo. Lazima anapatia peace of mind. Lazima anapatia hope ya kujua mimi najua hata kama Mungu hajakuja leo lakini atakuja. Kulingana vile nimetembea na yeye safari kidogo kidogo, ile mambo nimeona akifanya, najua Mungu anakuja. Bwana asifiwe sana. So lazima tukue na moyo wa kungoja. He told them tarry ye in Jerusalem till you be endowed with power. Maana alijua power ndio jibu ya kila kitu katika hii generation. If you lack power, will you convince men to love Jesus? Bwana asifiwe sana. Ukikosa power ya Mungu utakuwa muongo. Utakuwa unadanganya mpaka landlord. Mwambia kuja Friday. Kuja Friday unamwambia kuna pesa nilikuwa nangoja. Na unajua kabisa hakuna pesa ulikuwa unangoja. Unajua kabisa kabisa hakuna pesa ulikuwa unangoja, lakini unampanga. Kuna pesa nangoja, huyu mtu amenichelewesha. Mpaka unajifanya ume. You don't have power. Shetani anabadilisha power na ukora, anakupea unakuwa mkora. Wachungaji wengi hawana power na ndio maana wanabadilisha sasa mpaka doctrine. Anabadilisha mpaka doctrine, anakupanga panga hapo na madoctrine za uongo. Bwana asifiwe sana. Anageuka sasa kuwa witch katika altar. Anaanza kuuza vitu hapo hivyo ambazo ameinitiate kwa madhabahu mengine ambayo sio ya Mungu. Because hana nguvu, amekuwa mkora, akafanya partnership na shetani, akamwambia ukifanya hivi itawaka. Vile anasikia watu wa dunia akisema ati ukitembea na mfupa ya nguruwe huwezi kuwa attacked, mpaka anakushauri yeye ende ununue mfupa ya nguruwe. Kwambia chumvi inafukuza mapepo, anachukua chumvi anakwambia hii chumvi enda umwage kwa biashara yako. Hakuna attack. Bwana asifiwe sana. Because hakuna power. Sasa amefanya kolabo na ulimwengu wa giza. Akakuwa mkora na muongo. So you have to tarry, lazima tutari mpendwa. Kama wewe unataka kuona Mungu lazima uwe mtu wa kungoja, uwe mtu mvumilivu. Anasema, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord, one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. A sound like a rushing and mighty wind. There must be a sound of a rushing and mighty wind. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwe na hali fulani ambayo hata wewe mwenyewe uelewi imekuja namna gani. Lazima kuwe na storms. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo Roho wa Bwana aliwagonga pa. Na wakaanza kuongea in diverse kind of tongues. Na kutoka hapo kanisa likachukua sura nyingine ambayo ni tofauti na ile sura. Hata kama ungekutana na Peter, sasa sio ile Peter mpole ulikuwa unakutana naye huko akikula vitu bila kunawa mkono. Sasa ni Peter anakugonga neno la Mungu mbili, unakombolewa. Wakati unakutana na mtu na mtume, sasa jina apostle, sasa jina ati huyu sasa ni mfuasi wa Yesu imeisha. Sasa huyu ni apostle, amebeba upako. Praise the name of the Lord. Taenda haraka, nataka tusome pia hiyo act. Sorry, sio act, ni Mark chapter 4 verse 35. Mark chapter 4 verse 35. Naenda kumaliza. And the same day when the even was come, he said unto them, let us pass over unto the other side. Wakati jioni ilielekea, akawaambia wacha tuvuke ng'ambo ile nyingine. Praise the name of the Lord. The change of the season inasababisha mtu anavuka ng'ambo nyingi. Kama ulikuwa mtu wa kukopa, season ikibadilika, unavuka ng'ambo ya kukopesha. Kama ulikuwa una park baiskeli, Ng'ambo ikifika unaanza kupaki na watu wa magari. Kama ulikuwa unakula kwa kibanda, ng'ambo ikifika unaanza kula kwa hoteli ya kifahari. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa unakaa, unajua kuna mitaa ingine hii Nairobi ati imeseparatiwa na wall. Kuna mitaa ya matajiri na ya maskini. Wakati season ikishift, unatoka hiyo ng'ambo ya maskini unaingia ya matajiri automatically because the season has shifted. So the Lord Jesus told them, wacha tupande chombo wakati wa jioni, tuende tupande ile ng'ambo nyingine. And what happened? Siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Verse 3, verse 37 inasema, and there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. Unasikia? There arose a great storm of wind. Ukitaka kwenda ng'ambo, mpendwa, usitarajie utaenda tu kiurahisi, lazima kuwe na storm. Na upepo, mpendwa, iko na majina kulingana na ile madhara ina cause. Kuna upepo inaitwa hurricane. Inasemekana ati inakimbia 120 kilometers per hour. The storm. Bwana asifiwe sana. 120 kilometers per hour. Hiyo ni mbio. Hiyo ni mbio unaweza cheza nayo. Kuna watu wanakimbilia katika maisha maisha inakupepeta. Maisha inakupepeta, ukienda kwa nyumba hakuna amani, ukirudi kazini unatusiwa mpaka unashindwa sasa, na nimeokoka. Na nimeokoka, nini inaendelea na mimi? Bwana asifiwe sana. Huyu ni Yesu ambaye wameingia kwa chombo, wanaivuka ng'ambo nyingine. Ni ng'ambo fulani Mungu anataka kuvukisha, lakini anataka uwe mvumilivu na mnyenyekevu katika hiyo hali mpaka kufikisha mahali anataka. Maana mara mingi shetani huwa hataki mtu ainuliwe pia. Shetani huwa hataki mtu aone ile ng'ambo nyingine. Si ujifunze kwa mke wa Lutu. Wakati wanatoka vizuri, Mungu anasema usiangalie nyuma. Alafu yeye anafika mahali anakumbuka zile vitu zake mzuri zenye ameacha kwa kabati. In the hands of the angel, mtu anageuka kuwa mnara wa mawe. Yaani ati malaika amekushika mkono hivi mnaenda. Bible inasema malaika alishika Lutu huku na mke wake huku. Akawaambia tuharakishe, maana huu mji Bwana anakuja kuharibu asubuhi na mapema. Wakiwa wanaenda wako kwa barabara, mke wa Lutu akaangalia nyuma. You can even perish in the hands of the angel. Unaweza angamia hata ukiwa kanisani mpendwa. Hata ukiwa unafanya kazi ya Mungu na nguvu, lakini ukosa wisdom moja, ukivunja kakitu kamoja ukaangamia. Mke wa Lutu akageuka kuwa mawe hapo kwa barabara. Na malaika akamwacha mkono akaendelea na Lutu mpaka akawatoa nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So the storm was there. Yesu wakati anavuka ile ng'ambo nyingine kulikuwa na storm. Bwana asifiwe sana. Kuna upepo inaitwa tornadoes, na hiyo ndio huwa inaangusha manyumba. Hiyo inakimbia 150 kilometers per hour. Bwana asifiwe sana. Kuna ingine inaitwa wild wind, ile inakuja ikizunguka zunguka hivi. Ikikupata kwa barabara inakuchota, inaenda na wewe. Bwana asifiwe sana. If you are not strong, uliza jirani yako, wewe upepo inakusukuma saa hii ni gani? Bwana asifiwe sana. Tornadoes inaua paka watu. Martin anasema yake ni tornadoes. That's a process, my brother. Yeah, ni Mungu anajaribu kufanya kitu. Hata ukiona upepo, wewe simama na ukwamilie kwa Yesu. Niwaambie mimi nitasimama mpaka siku nitaona wokovu. Sema those who will overcome. Wale watakaoshikilia mpaka mwisho, they shall be saved. Wataokolewa. And we must also understand that we have to overcome some things in our lives. Wewe ume overcome nini? Kama umeshindwa ku overcome usharati. Pendo, Joseph was not filled with the Holy Ghost, but he overcame lust. Yusufu wako ananena kwa lugha kama wewe, lakini alishindwa, alikataa kufanya usharati. Sasa ukikutana na yeye mbinguni, akuchallenge akwambie mimi hata tangu sikuwa najua.
Hata Roho Mtakatifu sikuwa najua anakaa namna gani. Wewe uko na advantage me, you are very much advantageous, but why did you allow this sister kukuangusha chini? Kwa nini uliallow ndugu huyu kukuangusha chini na ulikuwa unajazwa na Roho? Joseph hakuwa na pastor atanamhubiria. Nikisoma kanisa, nikisoma mpendwa, yani watu wa kitambo na watu wa saa hii, naona watu wa kitambo walikuwa very serious with God, very serious. Ati mtu hakuwa na pastor, hakuwa na nabii. Lakini the Bible says he walked with God until he was no more because God took him. Who taught him the ways of God? Nani alimfundisha kutembea na Mungu? Who showed Enoch how to walk with God? Mpendwa, ni nani alionyesha Enoch kutembea na Mungu? Na hakuwa na pastor, hakuwa na instructor. But the Bible says that he walks with God till he was no more. We sasa mafunzo tu tunafunza sasa hivi kutoka hapa, ukishafika tu kwa nyumba, ukae na watu wawili, umeshasahau kila kitu. And that man walked with God as if Mungu alikuwa hapa na yeye hapa. Mpaka Mungu akaona this material ikifika mbinguni. Unajua kuna watu hapa mbinguni utukufu sometimes inakuwa na power. Kuna watu material yao ikifika mbinguni inakuwa consumed na that glory ambayo iko mahala pale. Because that material haija fit, haijakuwa hardened, haijajua the true doctrine of Christ. Mpaka akifika mbinguni anaweza kuwa comfortable na ile glory iko pale. Unasikia the Lamb of God ati anawaka kama jua, ukimtazama huwezi tamani kumuona mara mbili. Maana akona miali mingi, akona light mingi sana, you cannot see him. Na Bible inasema kuna 24 elders ambao wameweza ku catch up na hiyo glory mpaka wana enjoy that glory. Lakini kuna mtu hapa duniani yako so wicked, ukimweka hapo kwa hiyo glory anayeyuka, maana the works of flesh ambazo zina rule ndani yake haziwezi zikaweza kukaa mahala pale bila kuwa consumed na that glory. So according to how huyu jamaa alitembea na Mungu, Enoch alitembea na Mungu hapa duniani mpaka akaonekana ya kwamba akiingia mbinguni atafix automatically. Ako righteous, ni mwenye haki mbele za Mungu. Akiingia mbinguni hakuna kitu kinaweza kumdisqualify, akayeyuka ama aka face judgment. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. So mpendwa, lazima tujifunze kuendure hata kama kuna storm, hata kama kuna ugumu katika safari, lazima mwisho wake tutaona utukufu wa Bwana. Hata Yesu Kristo ndiye asulubishwa, alipitia mambo makubwa, nikwambia last Sunday, lakini mwishowe aliona the glory of God. Mimi sijui unapitia nini katika maisha yako, sijui umetoka wapi, sijui your history, na usiegemee sana kwa history vile umeteseka. Nimekuambia shift your eyes from your history. Shift your eyes kutoka katika mateso yako tu, mimi sikusomeshwa, mimi nimeishi maisha ya shida, alafu kae na hiyo hiyo itakufungia kuona utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Because ile kitu unafikiria sana ndio huwa inafanyika. Shift your eyes. Ati hii ndoa sijui kama itakuja kuwa na amani, mpaka yani umeibeba tu hiyo kitu ni kama haiwezi badilika. Hiyo ndoa yako ni kama iliumbiwa hell. Ati hii ndoa yangu pastor, mimi nimetembea kwa wachungaji wengi, lakini tunaishi tu kwa sababu tuko na watoto, sione kama kutakuja kupatikana amani. Erase that idea into your mind na uweka idea kwamba Kristo anatawala hapa. Hapa Kristo ndiye anatawala, na uanze kumruhusu kutawala. Unamuita, unamwambia Kristo tawala kwa hii ndoa. Ati mimi nimejaribu biashara mingi zikianguka, sijui kama hii inaenda kufungua itawaka. Mpendwa, kama wewe mwenyewe unasema haitawaka, basi haitawaka. Kanusha hayo maneno, replace na maneno ya ushindi. Sema ya kwamba hata kama ile historia yote yenye nimepitia hiyo nimesahau. Inasema ya kwamba if any man be in Christ is a new creature. Asema hii biashara sasa imetawaliwa na damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema chochote nitakachoguza kitabarikiwa. Hiki kwa sababu nimeguza na mikono yangu kimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. There was a storm. Nimekwambia kuna various kind of names ya maupepo, ya ma storms. Bwana asifiwe sana. Kuna upepo inaitwa tsunami. Tsunami huwa inapeperuka hivi na kunakuwa na thunders inside. Yaani ni upepo alafu umekusanyika pamoja na thunders. Yaani hakuna amani katika huo upepo. Kuna watu maisha yao iko hivyo. Ni kama Ayubu. Yaani jioni haifiki kabla hajapokea ripoti mbaya.
Jioni haipiti kabla hajadhihakiwa, kabla hajatusiwa, kabla hajavunjika moyo. Mpendwa, just continue waiting upon the Lord. Na usijibizane na mtu. Usirevenge, usijipiganie wewe mwenyewe. Vita ni vya Bwana. Biblia inasema vita ni za Bwana. Usijipiganie vita zozote ambazo unakutana nazo, hata kama ni kule kazini. You just don't fight. Let God fight for you. Let God fight for you. Bwana asifiwe sana. Usikuwe mtu wa kurevenge ati kwa sababu alinifanyia hivi na mimi nitamfanyia hivi mpaka ajue mimi ni nani. Wewe wacha Mungu mwenye ako ndani yako, yeye ndiye atajulikana yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa usimame kwa miguu yako mpendwa, uambie Bwana,